مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah subhana jalla jalalu anatuonesha misingi ya kutaamali ya kuishi pamoja na wazazi wawili, hasa kwa sababu wao ndio asasi na msingi wa jamaa wote ambao wanatuzunguka, ambao sisi inatakiwa tuwafanyie wema. Allah mtukufu anasema wakadha rabbuka, na ameshahukumia Mola wako hukumu isiyokuwa na mrejeo, kwa maana ni lazima kwa kila mmoja kuchukua hukumu hii. Na kama ilivyokuja katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Allah Subhana Jalla Jalalu atakapokuwa ameshahukumia jambo yeye na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akalifikisha jambo lile kwa namna ile alivyotaka Allah Subhana Jalla Jalalu, hakuna kwa waumini khiyaratun fi amri, kwamba watakuwa na khiari katika utekelezaji wa hukumu ile ya Allah Subhana Jalla Jalalu. Miongoni mwa amri hizi za Allah Subhana Jalla Jalalu, wa qadha rabbuka, ameshahukumia Mola wako alla ta'budu illa iyyah, usimwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah Subhana Jalla Jalalu, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Kwa hivyo kufanya wema kwako wewe kumfanyia mzazi wako, kuachilia mbali kwamba ni wajibu wako wa kibinadamu, lakini pia ni wajibu wako wa kidini, kwa sababu Allah Subhana Jalla Jalalu kahukumia hivyo. Wa min aghrabi ma nasma, katika ajabu ambazo tunazosikia ni pale mtoto anapokuwa ana uwezo halafu anauliza kwamba je, yeye anapaswa au inafaa kumpa mzazi wake zaka? Yani ameshindwa kumsaidia mzazi wake isipokuwa kwa pesa za sadaka na pesa za zaka, hali ya kuwa yeye ni wajibu kwake yeye kumsaidia, ni wajibu kwake yeye kumtunza huyu mzazi wake. Je, mzazi wake alipokuwa anamlea katika muda wote wa maisha yake alikuwa akimlea kwa pesa za sadaka na pesa za zaka? Aljawabu la. Mzazi hata kama hakuweza kumpa mwanadamu au mtoto wake kila alichokuwa akihitaji, lakini mzazi huyu ametoa kile kilichokuwa bora ambacho alikimiliki kwa ajili ya mtoto wake. Mara ngapi walikaa na baridi wazazi wetu kwa ajili sisi tupate joto, na mara ngapi wameshindana njaa kwa ajili ya sisi tupate chakula, na mara ngapi wamenyeshewa na mvua kwa ajili sisi tupate sehemu ya kustirika. Mwenyezi Mungu ndo akaagiza ya kwamba mtu lazima aombe dua wazee wake wawili, aseme rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, Mungu nisamehe mimi pamoja na wazee wangu wawili. Na katika dua nyingine pia anatakiwa aombe kwamba Mwenyezi Mungu amhurumie yeye na awasamehe wazazi wake kama ambavyo walivyomlea alivyokuwa mdogo. Barakallahu fikum, faidika.
مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.